Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo Babu Jidda mzee wa Makarama tunaendelea na masomo yetu kufundishana, kuelekezana. Leo nipo katika somo la kinga ya mchawi. Kinga, ukitaka wewe uwe upate kinga kubwa, mchawi asiguse nyumba yako, na akiigusa nyumba yako asitoke, na akitoka atakwenda taugua mpaka anakufa, mpaka anakufa, au labda aje kukomba msamaha. Hiyo kinga ni ya mgomba. Sawa bwana, nielewe vizuri. Leo nakupa somo kinga ya nyumba. Jikinge mwenyewe huko huko ulipokuwepo, mchawi asikuchezee, mchawi asikugeuze geuze, mchawi asiwaingilieni usiku akawageuza geuza watoto zako kuwafanyia vituko vya mbalimbali, eh? Leo chukua hiyo, Babu Jidda anakupa, mzee wa Makarama anakupa hiyo leo dawa kabambe, kiboko ya wachawi ni hii hapa. Unauona huu? Hili ni toto la ndizi. Huku ndizi zimeshazaa zote, sasa limebaki la mwisho. Hii ni kiboko ya kinga kwa wachawi. Leo mchawi anaweza akiniangalia ujua anasema mzee simi kwa kweli. Hapana, mmezidi kuwaangia watu bwana, kuwatesa watu. Sasa leo sisi tunafichua siri zao na leo tunawapa kinga ili watu wasionelewe. Sasa utafanyaje katika hili kinga? Hili kinga watu wengi wamehadisia mbalimbali, lakini pia vile vile na mimi leo ninalizungumzia hili dude hili. Hili unaliandika kama ulivyoliona hapa. Zimeandikwa vidoti vingapi hapa? Unaona? Unaandika kama hivi. Ina maana kiufupi ziwe vitu kama hivi, labda nikuoneshe kwenye upande wa karatasi. Unaona? Hizi ndio utakazoziandika katika toto la ndizi. Na pia nimeotoleni kabisa mfano unavyoona hapa. Kisha ukitaka liwe kiboko, chukua sindano 21, viwembe 21 pamoja na kitambaa cha sanda. Leo mimi nakupa ukweli huu ambaye kwamba sisi watu wengine huwa wanaogopa kutoa, lakini mimi nayo natoa na huzuni sana, napata matatizo mbalimbali, watu wengi wanakuja kushtakia. Unaona bwana, unachukua na kitambaa cha sanda. Sasa unafanyaje? Unachukua zile sindano 21 baada ya kuandika hizi shikili hizi hapa, unavyoona vidoadoa hivi ngapi hivi hapa, unaanza unaona moja, mbili, alafu unaweka hii, unaweka hii, unaweka chini, unaweka hii hapa. Cha kwanza, cha pili, kwa hivyo hapa na kwa hivyo sehemu hizo tatu. Kisha unachukua sindano unazichomeka humu 21, wazungusha lote hivi lote, sindano 21. Kisha unachukua viwembe 21 navyo unavichomeka humu, unavipanga humu, unachenjela, unaviachia humu humu, vinakaa pamoja. Kisha hapo unachukua kile kitambaa sasa cha sanda. Kama sio cha sanda, chukua cheupe. Sawa bwana, unachukua kile cheupe kisha unafunga na ili dude ili hapa. Sawa bwana, ukishafunga ili dude ili tayari ili kwenye ilikuwa kama nungunungu namna hii. Sasa unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kumloga mtu wala kumuua mtu, ila naweka kinga kama mtu atakuja kwa ubaya, akija kwa uchawi, kwa uwanga wake kuja kunifanyia kitu kibaya mimi. Kwa hiyo leo mimi nimeweka kinga ya Rabi kwa siri ya mti wako huu mgomba, ya Rabi naomba unisaidie. Unachimba chini shimo pale mbele ya nyumba yako au kwenye uwanja wako, unaliweka unalisimamisha kihivi, lakini ulikate tu liwe mwisho humu, sio mpaka huko. Unakata mwisho linakuwepo humu tu hivi, unakatia hapa ili inakuwepo huko, nimeweka tu kwa sababu ya kushikia. Ile unalikatia hapa ili ndio unalivinga na unavingiza kile kitambaa, kisha unakwenda kulizika pale mlangoni, unalisimamisha kwa hivi. Sawa bwana. Leo ninatoa somo hilo kwa Babu Jidda mzee wa Makarama, ili nataka ujisaidie wewe mwenyewe huko huko. Kisha kama utakuwa na dua yako unaijua mwenyewe, basi unaongezea uzito kwa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili dude lina faida nyingi, sio ndogo. Ili dude lina faida, ukifukuzwa kazini, kurudishwa kazini linakurudisha. Mpenzi wako amekimbia, amekuondoka, unamrudisha. Mtu yoyote yule unemhitaji ambaye kwamba kaondoka yuko mbali, unamrudisha. Ili pia vile vile labda kumwachisha mtu pombe, ili unatumia, ila kwa namna yake. Huko tutaendelea Kuelezana katika somo la pili, lakini somo la kwanza la mdizi ya kinga watoto hili toto la dizi hili ni somo la kwanza, kwa sababu leo nimezungumzia kwa sababu ya nini? Ya tiba. Jitibie mwenyewe huko, yani jizindikie nyumba yako mwenyewe. Unaona bwana. Kwa hayo machache ndugu zangu, kwa leo, kwa somo la kwanza la kinga ya nyumba kubwa, ambaye ni kinga kubwa hatari kwa wachawi, ni wallahi tena ukifanya hivyo, ila muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakufa kweli kweli, yaani haponi. Ndio ninavyokuambia mimi. Akipona labda umemwambia mwenyewe, umemsamehe bana, nimekusamehe basi. Pia vile vile zile dawa nilizokuwa nikizitangaza za nguvu za kiume pia zinapatikanika kwa upande wa, kama uko mbali huko unaweza ukaletewa, lakini zinakuwa tayari nimeshatengeneza kuwa unga. Ile unatafuna na kwa karanga ambaye ikiwa mbichi, ila kama itakauka inatakiwa uitwange iwe unga, uwe unatumia katika uji. Kwa hiyo leo nazo mashallah zipo hapa pamoja, huwa zinatoka sana, zinatoka kwa wingi sana. Ukichelewa basi inshallah, ila ukitoa oda basi unaletewa popote ulipokuwepo. Pia vile vile na zile dawa za machango ya kina mama tulihadisia kule katika lile somo lingine la ule mhunungu ule mjafari, pia zinapatikanika hapa. Pia na yale mafuta nilishawaambia watu kwa kwamba kuna mafuta yale ambayo ya mvuto ya ile miti niliyoitoa katika somo kule, mtamie, mlipu, sawa bwana, pamoja na ule mtamia ambaye ukiula hivi unakuwa mtamu mtamu. Kwa hiyo mafuta yake pia nimeshayatengeneza, kwa hiyo yapo katika uzinduzi. Mtu atakayetaka sehemu yoyote basi anapata, la sivyo ananipigia tu kwa simu. Tumia simu ya kunipigia ukitaka ushauri na nasaha, basi piga 0757596680. Ya Tigo 0673596689. Napatikanika mimi, nipo katika ardhi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Kituo changu kingine kipo Tanga, Segera Michungwani. Kituo changu kingine kipo Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila, mtaa wa Masklepa, karibu na makaburi ya Mikoroshini. Kule Mzumbe napatikanika, ule mtaa wa Mzumbe kule, kama unakwenda Mlali, nipo pale Kipela Kinyenze kwa Kidakodako. Kwa hayo machache, assalamu alaikumu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata ulikuwa nchi za nje huko pia vile vile ukipata nani somo langu hili au darasa langu, basi kwa hayo machache utapata mzigo popote ulipokuwa.